Amefanya kweli.
Tuambie mtumishi wa Bwana unaitwa nani na unatokea wapi na Mungu ametenda nini kwenye maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Neema Rio, natokea Mbezi Beach. Baba, asante kwa ibada.
Amen.
Mimi nina ushuhuda ambao kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu wa mahali hapa alinipa maarifa. Ilikuwa tu ni siku nilikuwa na safari, nikasema nichukue
Mchanga wa
mchanga wa hapa wa maeneo ya hapa madhabahuni.
nani alikwambia uchukue wewe? Ehe, karibu.
Yaani nilijisikia tu nichukue, ili nilikuwa nina safari, nikasema nitachukua huu mchanga nitaenda huko na kwenda nitautumia. Sasa nilipokuwa natafuta nichukue wapi, nikasema ngoja nikachukue pale pale anapopita babangu. Kwa hiyo nikachukua nikaweka kwenye kimfuko nikaondoka. Sasa bahati nzuri au mbaya, siku ile safari sikuenda. Ila siku hiyo sasa natoka naenda kwenye sehemu yangu ya biashara, nikasikia nichukue kidogo nitembee nao kwenye pochi. Kwa hiyo nikachukua ule mchanga nikauhamisha kidogo tu nikaweka kwenye pochi nikaenda. Nimefika sehemu yangu ya biashara nikakuta kuna, nimefungua mlango nikakuta kuna kama panya amekula kula pale, kuna mpira kwenye mlango. Basi nikasema, nikampigia yule dada anayekaga dukani. Nikamwambia ina maana huku kuna panya, mbona hukuniambia? Akasema hapana, sijawahi kuona. Nikasema aha. Kwa hiyo nikaanza nikawa nazunguka zunguka nifanyeje? Nikasema huyu panya atakuwa huko ndani au ametoka? Nikaangalia angalia nikakuta hakuna sehemu yote amekula, alikuwa tu ameanza kula pale. Nikakumbuka nina mchanga. Basi nikachukua ule mchanga nikatamka, nikasema huu mchanga umetoka katika madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nitakapomwaga hapa, kama ni panya umetumwa au ni panya umekuja tu mwenyewe, utakauka. Nikaumwaga ule mchanga. Nilikuwa pia nina maji ya yale tulioshoa miguu. Nikachukua na yale maji nikatamka hivyo hivyo tena nikamwagia. Basi nimekaa jioni nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikakaa kesho yake sikufungua duka. Kesho kutwa yake nikaenda. Kwenda mimi siku alianza dada, akaenda dada akafika pale akakuta, akanipigia akaniambia nimekuta panya amekojoa ila hajala kitu chochote. Amekojoa amekunya. Basi nikasafisha pale nikamwambia sawa. Jioni mimi nikaenda dukani. Nikamwambia una uhakika hajafanya chochote? Akasema hajafanya. Basi nikamruhusu dada aondoke. Ameondoka tu nasikia sauti inaniambia angalia pale. Kuangalia namuona panya amekauka.
Wewe hujamshangilia Yesu. Hey! Mtumishi wa Bwana.
Yaani amekauka. Alafu kumbuka kuna siku moja akifungua duka. Maana angekuwa amekufa angenuka. Alikauka, hakuna harufu, na dada alikaa pale na alifagia kumuona. Kwa hiyo Mungu alitaka mimi mwenyewe nije nishuhudie kitendo kile.
Hayo makofi madogo. Kwa imani na nguvu ya mamlaka aliyoamini kwamba mchanga iliyochukua katika madhabahu ya Bwana kuna kitu kinafanyika.
Mchanga ulimuua panya au kuweka sumu kweli wewe?
Hapana baba, sikuweka sumu, sikuweka chochote.
Kwenye maji kuweka sumu kwenye maji.
Hamna, alikuwa ni yale maji ya chumvi baba.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu.
Nilipomwona yule panya kwanza nikashtuka, nikataka kuingia kama roho ya hofu. Maana nikafikiria ina maana dada amefagia hajamuona na kuja kumuona mimi. Nikakumbuka nina mafuta, nikachukua nikamwagia mafuta, nikasema kama ulivyokauka na aliyekutuma akauke.
Wewe hujamshangilia Yesu.
Na wewe kwako kama kuna panya unasumbua kama ulivyokauka wale waliokausha, na wewe kwako wakakauke.
Sisi tunatumia upako huo, tuna unani, tuna uconnect.
Amen.
Basi kwa hiyo baada ya hapo nikamtoa nikampeleka nje. Lakini baada ya muda nikaona kama kuna mtu anapita anachungulia, yani haelewi elewi. Nikasema kama ni wewe huko huko utakutana na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu nawaambia usidharau kitu chochote kilichoko mahali hapa. Usidharau, kitumie kwa imani, kinafanya kazi.
Yes.
Shangilie Bwana. Asante mtumishi Mungu, barikiwe.
Barikiwe. Amen. Yaani ndio una maupako ya hivyo. Hatari, wakikuangalia hata kwa kawaida. Mimi unasemaga maneno mazito hivyo eti ndio wewe ndio kukausha kama hivyo. Akauka alipotuma. Aisee, karibu mwingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Jamani, kwenye ushuhuda hamna furaha. Si hapa ndo unapata na wewe maarifa kwamba okay, na mimi nitafanya kitu eh. Basi furahi.
Kwa jina naitwa Rukia Maloni, natokea Gongo la Mboto.
Amen. Karibu.
Ninayo kila sababu ya kumshuhudia Mungu kadiri anavyonitendea, nakuwa na furaha, nakuwa na mwasho wa kumshuhudia Mungu.
Ndio.
Ushuhuda wangu, namshukuru Mungu wa mwanangu wa pili amemaliza kidato cha 4 mwaka jana, amepata nafasi ya kupata alama ya 2. Namshukuru Mungu.
Shangilie tena Bwana, kwa sababu madhabahu yetu hainaga kufeli, watoto wetu wanakuwa vichwa. Yes.
Ambavyo darasa yao walikuwa watoto 626. Amepata alama hiyo inayotakiwa. Namshukuru Mungu sana, Mungu wa maachilio. Kuna kipindi mwanangu anakaribia kufanya mtihani wa form 2, alipata janga kubwa sana. Ilikuwa siku ya Ijumaa, mtoto wangu akaniambiaje, mama, leo mimi siendi shule, nataka najiandaa na mtihani ya kuingia form 3. Nikamwambia ni kwa ajili gani mwanangu? Akaniambia hivi, nikienda shule sioni, ninavyoshika kitabu sioni, macho yanaenda. Sasa mama, leo nataka unipeleke kwa Nabii Uswege Koigaga.
Na familia yako ijue source ya nguvu ya nyumba yenu inatoka wapi. Analilia leo siendi shule, nataka niende kwanza kwa babu, babu mwenye miujiza yangu. Yes. Ehe.
Basi nakumbuka ulikuwa mwaka 2019. Basi yule mtoto nikamuuliza, umejiandaa kiuhakika kwenda kuonana na baba? Akaniambia, mama, ndiyo, nimeteseka. Tazama mama, unavyojua kibali changu toka niko primary ni mtu wa 10 kwa 10. Sasa hizi nimeshuka mpaka mwalimu ananipinga. Nikamwambia twende. Tukaja hapa, Mungu akatupa kibali, tukakutana na baba. Baba akamwombea akasema, mwanangu, nyota yako ilikuwa imechukuliwa.
Amen.
Mimi nina shuhuda nyingi, lakini natoa shuhuda moja tu.
Yes.
Jumapili iliyopita mimi sikuja kanisani. Nilikuwa nyumbani, baadaye mida ya jioni mzee wangu akaniita akaniambia njoo uangalie huyu ng'ombe. Ng'ombe wangu kweli alikuwa amevimba kwenye kitovu hapa mpaka limening'inia hivi. Sikumsemesha, nikanyamaza. Nikarudi mimi nikaingia ndani. Nikamwambia Mungu ninayekutumikia, maana unanijua mimi ni mtoto wako. Ile nguvu anayotembea nayo mtumishi wako akitamka uponyaji unatokea, basi huyu ng'ombe utaenda kujidhihirisha na ile nguvu iliyo ndani ya kusudi. Nikanyamaza, nikakaa. Ilipofika jioni nataka kulala, nikaingia ndani nikachukua yale maji tuliyooshwa miguu, nikachanganya na chumvi ile tuliyotoka nayo hapo juzi juzi hapa, nikaenda kwenye mifugo yangu. Nikaenda na ile fimbo.
Wacha.
Ile fimbo siku ile baba alisema hata hii fimbo kwenye mifugo inatumika.
Gongo lako liko wapi? Unalitumia gongo lako. Yes, ehe, na gongo.
Nikatoka na silaha zangu zote za kusudi, kwa sababu nikishatoka pale hanioni mtu yoyote, bali anayeniona ni Mungu wa mahali hapa. Nikamwagia yule ng'ombe yale maji, nikamwagia, kwa sababu siku ile alikuwa hakuchunga kabisa, alishindwa kuchunga. Yaani anatetemeka kama binadamu. Nikamaliza, nikachukua ile fimbo nikampiga pale mara tatu. Yaani anakimbia nampiga mara tatu. Nikamaliza, nikarudi, nikaingia kulala.
Sikumwambia yule baba kitu chochote, ila aliona akaniuliza, kwani hivyo vitu unaenda navyo wapi? Sikutaka kumsemesha kwa sababu naenda kufanya kazi yangu.
Ukiwa unaenda kazini unatakiwa uwe serious na kazi.
Hawa watu wako kama watu, ukiwaona watu wengine watakuwa wamechanganyikiwa. Watu wana imani nzito.
Basi ilipofika saa 8 za usiku, ile mida yangu nayoamka kuomba, baba akawa na yeye kumbe Mungu kamshtua. Kaenda yeye moja kwa moja, wazo lake liko kwenye ng'ombe. Kaenda kafika akamchungulia ng'ombe, akasema, ah, we mama, ng'ombe anachunga. Kwa sababu alikuwa amemwekea majani kwenye sehemu yake anayochungia. Nikanyamaza, mimi sikutaka kumsemesha kwa sababu ukiwa unafanya kazi yako unafanya kwa ujasiri. Basi mpaka nikaamka asubuhi ile saa 9 nakamua, akaniambia usikamue huyo ng'ombe, lakini mimi nikasema kwamba lazima niikamue nijue kwamba ni nini kilichoisumbua. Nikakamua. Nilipofikia kwenye chuchu moja, ikawa lile chuchu limevimba. Kamua likatoa kama damu, na kutoa likatoa mausaa mazito, inaruka, lakini mimi nakamua tu. Nikakamua wiki nzima hiyo, lakini leo, yani siku ile asubuhi ikawa ule uvimbe umeisha kabisa.
Ongeza makofi kwa Mungu wetu anayefanya kutumia vitu ambavyo amedhihirisha kwa nguvu yake.
Lakini sasa hivi leo asubuhi nimekamua ile chuchu, ipo safi, ng'ombe wangu yuko safi. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Unapofundishwa usimwangalie kwamba mpaka baba anapokufundisha. Hata mtu yeyote anayesimama madhabahuni analitoa lile neno, liweke kichwani, utembee nalo.
Ndio.
Na Mungu amenitendea ambao hata ilikuwa yameshindikana, sasa Mungu mwenyewe anajua. Namfurahia Mungu, yani hapa nipo.
Asante mtumishi Skola kwa ushuhuda mzuri. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie jina lako na umetokea wapi, na Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Asante baba kwa kibali.
Amen. Barikiwe sana.
Asante mama kwa kibali. Kanisa, nashukuru kwa kibali ambacho nimepewa na mbeba kusudi ambaye Mungu ametupa, ambaye pasi wetu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga na mama yetu Jovita Uswege Mwaigaga. Ni watu ambao Mungu ametupa ni wa ajabu. Lakini mimi natoa ushuhuda kulingana na neno ambalo limepitia kwenye kinywa cha Nabii Uswege Mwaigaga. Kuna jambo ambalo Mungu amenifanyia ambalo ni la kushangaza. Nilienda harusi mwezi wa 4 Tarime. Namshukuru Mungu na hilo lote Mungu aliniongoza kupitia maombi yao watumishi wa Bwana. Nikarudi salama. Mwanangu akakaa mwezi wa 4, harusi ilikuwa tarehe 17 tukaimaliza mwezi wa 5, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 kwenye maombi ya kufunga, maana wa 7 ndio nilirudi huko. Wa 10 ule kwenye maombi ya kufunga. Sasa tumeingia kwenye maombi ya kufunga. Mwanangu aliugua, wakawa wameshatoka na wao Tarime wamekuja Musoma, maana mume wake alikuwa anaishi Musoma.
Ndio.
Basi walipokuja Musoma wakaendelea kuisha, akaugua, wakampeleka hospitalini Musoma. Walipompeleka wananipigia simu kwamba mama Miriam anaumwa, lakini tumemtoa hospitalini, amepewa madawa kwamba atumie, lakini hatumii, anayatema chini. Basi kabla sijaongea nimalize, nikamwambia yuko wapi? Yuko hapo nyumbani. Ndio yuko nje, lakini sisi asubuhi tunakunywa chai, lakini yeye hanywi, yuko nje. Nikamwambia chukueni simu mpe niongee naye. Kupeleka ile simu kwamba niongee naye, mtoto ameshajiondokea. Haujui alipoenda. Mtoto akapotea toka siku hiyo, hakuonekana, wapendwa wa Bwana. Basi wakaendelea kutafuta, wakatafuta, wakatafuta, hakuweza kupatikana. Nikampigia babangu simu kwenye maombi yale mwezi wa 10. Wapendwa wa Bwana, nikamwambia baba, kuna jambo limenitokea, na kabla sijapiga hiyo simu nasikia kama naweza nikaugua kama malaria. Mbona nina miaka 3 mzima sijawahi kuugua? Ni tatizo gani hilo linalonikabili masaa? Nikasema Mungu, hicho kifungo na kikataa kwa jina la Yesu. Basi nikampigia nabii simu nikamwambia baba, kuna jambo limenitokea lakini sielewi ni la namna gani.
Ndio.
Akaniuliza jambo gani mwanangu? Mwanangu amepotea, aliyeolewa juzi, ambaye nimetoka harusi yake Tarime. Baba akaniambia wala hajapotea, yuko pale pale kwenye maeneo yao pale pale. Nikasema anasemaje hapo? Lakini Nikamshukuru Mungu, nimekaa pale
Subiri kwanza, tumeisha. Ulipompigia baba akakwambia yuko maeneo hayo hayo.
yuko maeneo hayo hayo.
Wewe ukasema
Nikamshukuru Mungu, nikasema asante. Lakini wapendwa wa Bwana, nikasikia nilishangaa, maana baba yeye asema kawaida kawaida.
ulishangaa kidogo.
Yaani ni kama kawaida kawaida tu, msemo wa kawaida. Lakini na mimi nikaupokea nikasema asante Bwana. Lakini kule nyumbani wakawa wamepigiwa simu, wengine wametuma maneno makali. Inawezekana wameona mtoto wetu ametupa kwenye maji. Kasema Mungu wangu. Nikaanza kuwatuliza kila mtu, kasema jamani, mimi hapa ninaposali ni mahali salama. Nimeshampigia mtumishi wangu simu ambaye ni Nabii Fred Mwijaku. Ameniambia habari kwamba huyu mtoto yuko kwenye maeneo yao pale pale. Kwa hiyo maneno hayo mnayotoa myafunge mdomo, kwa sababu Mungu anaweza akachukizwa na hasira hiyo, asiweze kufunua huyo mtu mahali alipo. Kumbe na wao wakasikia wakatulia, kila mtu akawa akasikiza nilichokisema. Tukaendelea mwezi wa 10, wa 11, wa 12. Maombi haya ya juzi ya siku tatu, napigiwa simu kwamba mtoto yuko mahali sehemu fulani ambayo ni Mwanza. Tena mwenyewe ananipigia simu, nikasikia simu mbona inapigwa? Kupokea simu, nasikia ananiambia mama shikamoo. Nikasema shikamoo. Akaniambia Miriam, kaita Miriam. Nikasema mama, ni wewe mwanangu, uko wapi? Mama niko Mwanza. Uko Mwanza unafanya nini? Mama niko hapa sehemu fulani. Nilikuja huku kuna mtu alinikuta sehemu nimekaa, wakawa wamenigombeza kwamba sili madawa. Niliondoka mama, ungejua hata nilivyoondoka ninaumwa. Hata mama unaweza ukashangaa. Akasema mwanangu, una amani hivyo unavyotamka? Akasema nina amani mahali nilipo, niko kwa mtumishi wa Mungu ambaye amenipokea, ninaishi naye nyumbani kwake, ila namtumikia bado nafanya kazi, yeye mama yake anafanya kazi ya utilia na mimi namtumikia, namhudumia. Akasema mwanangu, na simu yako. Sasa sikutaka niongee na simu yake, nikataka simu yake ili nifanye nini? Niongee naye mawasiliano mazuri. Akaniambia, nikamuuliza hiyo simu ni ya nani? Ni ya mama huyu mwenyewe. Basi tukaendelea, akamwambia basi ukae utulie, nitaongea naye muda mwingine. Maana nikasikia hapo yeye ana msongamano wa watu. Ndipo wapendwa wa Bwana, nikaendelea, nilipoendelea mtu ambaye alimpata akanipigia simu mwenyewe, ananiambia niko Shinyanga. Mama mtoto wako ameniambia wewe ni mchungaji na uko Dar es Salaam. Nikamwambia ndio. Akaniambia mtoto wako nilimpata Musoma, amekaa karibu na maji ya
Ya ziwa.
ziwa. Alikuwa yani ameingia ana michanga michanga, amejichafua na michanga. Kumbe yule mtoto alifikia sehemu akataka kujifanyia mambo mabaya, kujitupa ndani ya maji kwa sababu ya hasira tu. Ndio akanielekeza akasema, mama, ninavyokupigia simu hivyo mimi ni mtumishi wa Bwana, baba yangu alikuwa askofu, mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini mahali alipo ni mahali salama, nimemlea kama familia. Ndio maana nimesema nikupigie simu niongee na wewe, nikwambie usiogope na usitikisike, nimemlea kama mwanafamilia. Kama nilivyokuambia hivyo, kama ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakufunulia utayaona. Usibabaike, mimi nitaendelea kumlea mpaka utakavyoamua mwenyewe. Basi mimi nikamwambia basi endelea kumlea na mimi nitazidi kumshukuru Mungu na nitazidi kusema na Mungu zaidi. Baba nikampigia simu. Ilibidi nimpigie baba simu, nikamwambia baba, yule uliyeniambia yuko pale pale amepatikana. Ndio sasa yule mwanamume alinielekeza akasema hayuko Mwanza, yuko pale Musoma pale Nyakato pale. Na wale wenyewe walikuwa wanaishi Nyasho kule, lakini hao wako Nyakato. Unasikia habari zilivyo? Lakini binti alidanganya akasema wako Mwanza, kumbe wako Musoma pale pale. Ndipo huyu mtumishi akajitambulisha vizuri. Sasa habari zi wapendwa wa Bwana, mimi namshangaa Mungu, Mungu ni wa ajabu. Ushuhuda wa pili, tulikuwa hapo watendakazi, baba kama tumefanya sherehe ya watendakazi siku ya Jumamosi.
Ndio.
Ushuhuda ule baba alitoa taarifa za vituo mbalimbali kama wanavyoendelea katika huduma zao. Baba akasema wengine wanaendelea vizuri, wengine hawaendelee vizuri, wengine hata fungu la kumi hatufanyi nini, hatulioni. Lakini nilipoondoka akasimama hapo nje, nikaongea akasema, Mungu, hata Yerusalemu mimi ni mchungaji, na mimi nawezaje kupata hela nikakutolea hata fungu la kumi zaidi na lile hata ambayo tunatoa sadaka. Wapendwa wa Bwana, hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili ikapita, Jumanne ikapita, Jumatano napigiwa simu sehemu fulani, nikafuata hela. Fuata hela nikuongezee mradi wa mtaji wako. Nikafuata hela.
Shangilie Bwana.
Matendo makuu ambayo Mungu anayatenda katika madhabahu yetu. Ukimtumikia Mungu na uzao wako utalindwa kokote utakapokuwepo. Mungu atakumbuka vile unavyomtumikia, hatakubali uaibike. Lakini bado mama mchungaji anatuambia na ushuhuda mwingine, ameongezewa mtaji.
Nilishangaa wapendwa wa Bwana katika jambo hilo, na kweli nikawa nimepungukiwa sehemu fulani. Nikasema kumbe Mungu ameona. Na kazi ambayo nilienda kanisani, baba akawa anatoa taarifa za vituo, na akasema mpaka madeoteo. Kweli mimi kwa kweli niliumia, nimekaa hapo kuna kitu niliumia, lakini Mungu alivyonisikia nilivyoongea. Jumapili ilipofika kuacha Jumatano ninaenda nimepewa shilingi 100,000. Nilikuja nikachukua bahasha pale kwamba natoa fungu la 10. Nilipochukua ile bahasha, ndio msikie matendo ya hapa yalivyo. Nilikuja nikakaa hapo nikachukua shilingi 10,000 kaweka ndani ya bahasha. Nikasikia sauti, ulisemaje? Usiseme utatoa madeoteo. Kwani niliongea tena? Nilirudisha kwenye mkoba na ikiwa kwenye bahasha vile vile, sikuitoa fungu la 10. Ilibidi niende nayo mpaka nyumbani. Ilipofika siku ya Jumatano, madeoteo, nikaja nikaitoa. Nikamshukuru Mungu. Siku ile nilitoa shukrani tu hapa.
Mshangilie tena Bwana.
Matendo ya Mungu.
Hayatoshi hayo makofi. Ameumia, kwa nini atoe fungu la 10? Mungu amemwezesha. Mchungaji.
Wapendwa wa Bwana, msione jambo la hapo ni la kawaida. Kitu kilichotoka ndani ya kinywa cha Nabii Uswege Mwaigaga ni halisi, tena ni tosha, tena ni uponyaji, tena ni uzima, tena ni endeleza katika maisha yetu. Tuendelee kumtumikia Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa shuhuda hizo nilizo nazo. Ninazo nyingi, lakini hizi zinatosha kulingana na muda. Mungu aendelee kutubariki na kutusaidia. Asante watumishi.
Amen. Barikiwe sana
Shangilie Bwana kwa ajili ya mama mchungaji.
mchungaji wa Yerusalemu huyo. Mchungaji wangu.
Shangilie Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu wa Yerusalemu.
Si mnampenda eh?
Ndio.
Mnampenda mchungaji wangu Lucy?
Karibu mtumishi.
Ukimwelezea mambo ya nani mkali, mchungaji mkali kidogo, lakini anataka unyoke, anakuwa yani sijui nimwelezeje. Ni mchungaji mmoja anatamani aone kile ambacho unakitamani akione. Ukishamuelewa huyo unabarikiwa haraka, maana anachosema ni kile ambacho kinatoka ndani ya moyo. Achana na mwingine anaweza kuwa anaongea tu kwa ajili ya matakwa yake, lakini anaongea kwa sababu ya Mungu wake aliyomwamini.
Wacha na tupige simu huko. Wewe uone ajabu? Wacha na kwenu wakakupigie simu wewe. Na wacha na kwenu wakajua yuko Mungu aliye hai, unamtumikia atawasaidia. Shangilie tena Yesu. Ehe, mama mchungaji.
Basi hata baadaye pale kuna maprofesa wa nini walivyojiinua sasa, tumpeleke hospitali. Mume wangu akamwambia tu kwa hekima, msubirisheni kwanza. Akasema, mama unajisikiaje? Nyanyuka utembee. Akanyanyuka akatembea, akazunguka, akasema natembea.
Wewe mshangilie Yesu. We sio rahisi mpaka mambo ya kukute. Piga makofi kwa Bwana. Ni Mungu amefanya. Yes. Mama.
Akamwambia kwa sababu hapo nyumbani kuna tatizo, nataka na wewe uhudhurie hilo kwenye eneo hilo. Basi acha nimuite tena Mungu wa Uswege kwa mara nyingine, najua amekuponya lakini namuita tena. Akamuita tena. Alipomuita akamwambia, mimi nimepona na mwanangu sasa hivi sitaki kunywa pombe. Nilishangaa, hajawahi kukiri hata siku moja.
Hayo makofi ya wivu. Muombe mtu mpaka ajisikie kuna dhambi anatamani kuiacha. Kuna kitu kilichokuwa kinashinda kutoka kwake akiache. Amen. Huu mwaka ni mwaka ambao Mungu wetu atatukuka sana. Shangilie Bwana wa mabwana. Mama mchungaji, nini kimeendelea huko?
Pia tulipokuwa Moshi tulipata tatizo la gari yetu kuharibika haribika sana. Siku moja nilimwambia mama mkwe wangu alinipikia, yani huwa anapenda anipikie labda chakula special, labda uji aniletee. Nikamwambia nikwambie kitu mama, leo sitokula chochote hadi usiku. Baba yangu Nabii Uswege atakaponipigia simu mimi nitajua tatizo la gari limeisha, ndipo nitakapokula. Basi nilikaa kimya nikanyamaza. Ilipofika jioni baba yangu alipiga simu kwa simu yake.
Connection. Sema connection. Jiconnect wewe kwa the supercharger.
Baba,
Ukitamka anasikia kwamba kuna mwanangu ana haja na mimi. Shangilie Bwana.
kwa kweli mimi namshukuru sana baba yangu. Ninapokuwa na shida iliyonizidi sana, huwa nikitamani anipigie simu, nakuta ananipigia, halafu akiniita tu mwanangu, mimi nafarijika sana. Yaani huwa naona kama tatizo langu limeshaisha kabisa, hata asiponiombea. Namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Pia nilipofika mahali hapa, kwanza tulikuwa na Maria njiani tunarudi, Pastor alikuwa akiendesha gari, baba alikuwa amelala. Nikamwambia Mary, unasemaje? Akasema mama, tuimbe tenzi. Na pastor akasema tuimbe tenzi. Tuliimba tenzi tangu tulikotokea mpaka asubuhi. Yaani hili gari alikufanya mwi wala wa njiani. Yaani mimi nilikuwa naona tu kama malaika wamejaa wanaendesha lile gari, kwa sababu hata pastor alipokuwa anaendesha gari hizo kona, lakini namshukuru Mungu tulifika salama. Sasa nilipofika salama nikakutana na maombi special. Sema maombi special. Kuna jambo huwa baba anasema, kuna watu wanatembea alafu kuna nguvu zinawafuatilia. Mimi mojawapo huwa nahisi kuna kitu kinanifuatilia, hasa wakati nikienda kazini, kwa sababu linaninyima hadi nguvu, yani inaninyima vitu vyote na utumishi wangu. Lakini nikasema kuna siku baba alisema kuna mabouncer, na mimi kuna siku nililala nikaota, nikaona njia panda ile ya banana, wamekuja watu, yani mtu mmoja anakuwa hivi, alafu mmoja akanigusa bega hivi kama kwamba anaonyesha ishara kwamba ndiye huyu, alafu wale wengine wakaja. Kuanzia siku hiyo niliishi kama na kwamba ninapotembea kana kwamba nimebeba kitu huku, sijui nafanya fanyaje, sielewi. Sasa baba alipokuwa akitamka, nasema Bwana nione mimi niko hapa, niko hapa. Vile vitu vikawa vinapungua kidogo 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 kidogo. Siku moja nilienda ofisini kwake, akaniambia kuna saa Grace unaona kama Mungu atende. Nikamwambia hapana, sikuwa hivyo. Akaniambia anavitoa kidogo kidogo, Mungu atakutolea. Yaani kuna saa ilifika hata mume wangu sitamani anitume, lakini ananituma tu kwa sababu ni mume wangu. Hata mkinipa kazi hapa nilikuwa sijisikii, yaani mwili wangu haukubali, nakuwa kama nimeshikiliwa na watu fulani wananivuta chini hivi, nisinyanyuke wala nisitembee wala nisifanye kitu chochote. Lakini sasa baba alivyoleta ushike fimbo ile, nilivyoshika ile fimbo nikaishika vizuri. Nilipofika nyumbani, mwacha akasema tukalale, watu wengine hapa hawalali hapa. Mimi nikacheka tu. Kweli nilikuwa sina mpango wa kulala. Nikashika ile fimbo yangu sasa nikaanza kuizungusha nyumba nzima, nikaizungusha kona zote.
Wewe hujapiga makofi kwa Bwana.
Nikaenda kwa chumba ninachoabudia, nikaanza kupigiza chini zile roho ambazo zinanizuia nisiimbe, nisiombe, nisifanye chochote, yaani zile zote. Niliona mwanga mkubwa sana. Namshukuru Mungu, niliona mwanga kwa sababu hadi nilikuwa nikifanya ibada nasikia huku kuchoka. Kumbuka siku ile uliniletea nyama, nikamwambia nyama imetoka kwenye mkono wa Jovita, nitapata angalau ibada na sifa. Si nikwambie, nikala. Kuanzia siku ile ndo nikaanza kupata ibada na sifa, zilifutwa. Nikasema Mungu, leo huyu anayefuta CD zako ndani yangu aniwekee CD mbaya za kuimba vitu visivyoeleweka. Yaani usiku sikulala, nilikuwa namzungushia tu ule fimbo, wamezwe, wamezwe, wamezwe. Namshukuru Mungu, nilimuona Mungu. Na nilimuona Mungu sana. Baba wewe unajua, yaani mara nyingi mimi ulisema kwamba kuna mtu anaona maisha fulani kama ni ya kwake, alafu anazoelea. Kweli baba, mimi kukaa na vichomi sijui na nini, nilizoelea nikaona ni maisha yangu ya kawaida, kumbe sio maisha yangu. Katika maombi haya, nimeshtukia nimekuwa mwepesi. Leo kama watu wasingeniamsha, huenda ningeamka saa 6. Kwa mara ya kwanza leo nimelala usingizi. Uzito ule wote uliondoka jana. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu wa baba yangu na Mungu. Asante.
Barikiwe sana.
Hujamshangilia Bwana bado.
Karibu mwingine.
Karibu mtumishi, tuambie unaitwa nani na umetokea wapi na Mungu amekutendea nini?
Kwa jina naitwa Wivina Skalio, natokea Gongo la Mboto. Namshukuru Baba kwa kibali chako pamoja na mama, nashukuru.
Amen. Barikiwe sana.
Ninayo mengi sana ya Kushuhudia, lakini nitashuhudia mawili ambayo Mungu amenitendea tangu siku ya kwanza ya maombi mpaka leo. Ilikuwa siku ya Jumatatu, tulikuwa Madeoteo. Nilipotoka Madeoteo nikafika nyumbani, mama Nabii alinitumia message. Akaniambia, mwanangu, hudhuria kwenye haya maombi ya siku 4. Mimi ile message nilitafakari nikasema, Mungu, kama umenikumbuka kupitia simu ya mama, najua utanikumbuka zaidi. Kwa sababu wapo watu kwenye simu yake kama 100 au zaidi, lakini katika namba hii hata kama kawatumia wengine, lakini mimi najua kwangu imefika na nitapokea.
Yes.
Nilipokuja siku ya kwanza ya maombi nilikuwa nimekaa upande ule pale. Tulipoanza kuomba mimi kana namkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu, unajua ulinikumbuka kupitia meseji ya mama, basi nikumbuke na mimi hivi hivi na mimi nipokee sawa na vile ambavyo mamangu aliniandikia kwenye meseji.
Ndiyo.
Nikakaa kwenye ule mlango nikamwambia Mungu, huu ni mlango. Kama ule ulivyo mlango, kuna watu wanaingia na kutoka. Ndivyo mabaya yakatoke na mazuri yakiingia ndani kwangu.
Yeah.
Ukija kwenye maombi unatamka nini wewe? Lazima uwe na maarifa. Shangilie Bwana. Ehe, kawaje mtumishi wa Mungu.
Lakini nikamwambia Mungu, hata kama ukifanya hivyo, lakini nataka unionyeshe ishara moja tu ambayo itadhihirisha kwamba na mimi umenigusa. Nilikuwa mkono ulikuwa unahisi kama unachomoka katikati, kwenye kati ya bega na mkono. Nilikuwa nahisi maumivu kwa mbele. Sasa Mungu, wewe ndio unajua kwamba ni ishara gani utanipa, kwa sababu mimi sielewi. Tupo kwenye maombi, tunaomba, tunaomba. Baada ya kumaliza maombi nikifanya hivi nasikia maumivu siyasikie, nikasema asante Mungu, hiyo ndio ishara ambayo nimeona ya kwanza kabisa kupitia hili bega nami nimepona.
Yes.
Wow, shangilie Bwana. Ehe, mtumishi, nini kimeendelea?
Nilimshukuru Mungu katika hilo. Tukarudi nyumbani. Siku ya jana toka asubuhi mume wangu alikuwa anasema anaumwa, anajisikia vibaya, amelala. Mimi nikanyamaza kimya. Tukakaa, baadaye ikafika muda wa ibada, nikamwambia twende ibadani, akasema mimi siendi. Akasema wewe ni sawa. Nikaenda chumbani, nikaomba, nikaomba, naona mtu ajitingishi kuamka. Akasema ngoja niachane na huyo, nikaondoka. Nikabeba nguo zake nikaja nazo. Tulipofika ibadani nikakaa kwenye mlango tena mwingine ule pale. Nikasema Mungu, ni mlango tena. Mabaya yatoke na mazuri yaingie. Baba anaposema pokea, mimi napokea, namwambia Mungu unapopokea ndivyo hata kwenye nguo za mume wangu napeleka hivyo hivyo na nyumbani hivyo hivyo, nitakaporudi nikute amepona. Tukamaliza ibada nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakuta bado amelala. Nikamuuliza bado unajisikia vibaya? Hakunijibu. Akasema sawa. Nikaenda nikaomba, nikamshukuru Mungu, nikaendelea na shughuli zangu. Nikachukua maji ya kuoga nikapeleka bafuni. Nikakumbuka mtumishi Grace alishawahi kunifundisha neno moja. Nikashika yale maji, nikamwambia sasa wewe maji wewe. Yote nimeomba kule bado sijaona matokeo. Sasa wewe maji ukawe mtendakazi pamoja na mimi. Hata utakapokuja kuoga maji haya, madhaifu yote yaishie huku huku, akawe mzima. Mimi nikanyamaza, nikarudi nikaendelea kupika. Akaenda kuoga, kana namwambia kaoge, ananiangalia tu. Nawaza kaenda saa ngapi? Alienda saa ngapi? Muda ukafika, akaenda akaoga akarudi. Aliporudi nikaona kana anatetemeka, akasema, nikashtuka kidogo, lakini baadaye akasema hapana, mimi simepewa vazi, mimi siogopi. Nikajivika tena ujasiri, nikaendelea. Baadaye nikaona amekaa kidogo, baadaye akaanza kuongea. Unajua nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa naumwa. Akasema kumbe umeshapona eh? Tayari kashakuwa mzima, nikamshukuru Mungu.
Shangilie tena Bwana. Ehe.
Kwa namshukuru Mungu sana. Nilikuwa tena na maumivu ya kiuno, yalikuwa yakikaa sana, nikiinama kidogo nikiinuka nasikia maumivu. Jana nikamwambia Mungu haiwezekani, itoshe tu katika yote ambayo nimeumwa, hapana. Jumapili iliyopita maumivu yote nilikuwa nayo, Mama Jovita akasema watu waje mbele, nikasema Mungu mimi siendi, itoshe katika ambavyo nimeguswa. Mama Grace kaniombea, baba Nabii kaniombea, Mama Nabii kaniombea, bado tu akasema Mungu mimi siendi huko huko, wewe ndio utajua itakuwaje. Kwenye maombi jana kana namkumbusha Mungu, najua bado najisikia vibaya naumwa, kwa hiyo niponye tu unavyoamua wewe. Kusema ukweli namshukuru Mungu, kiuno hakiniumi, niko mzima kabisa.
Hiyo ni muujiza ya siku 4 za maombi. Unaliambia nini kanisa, mwana wa Mungu? Ulisema una ushuhuda mwingine. Aya, tuambie, unaambia nini wana wa kanisa?
Tujifunze kuamini, japo kuna saa kuna roho ambayo inakuwa inakuja ndani ya moyo na kusababisha usiweze kuamini kile kitu unachokisikia, lakini hakupasa kujilazimisha ili uweze kuamini ya kwamba hili kweli inawezekana. Hata kama moyo unaona kwamba unakuwa ni mgumu, tamka katika kinywa. Utakapotamka katika kinywa ndipo madhihirisho yatatokea.